Nchini Senegal, mwanasiasa kijana Ousmane Sonko anayemuumiza kichwa rais wa nchi hiyo Bwana Macky Sall amejikuta amefungiwa tena kugombea uchaguzi wa urais unaenda kufanyika mwezi wa pili mwaka huu kwenye nchi hiyo na kupewa kifungo cha miezi 6 jela na mahakama ya nchi ya Senegal. Mwanasheria wa mwanasiasa huyo amesema kuwa moja ya sababu wanaodai kuwa imefanya Ousmane Sonko kufungiwa kugombea uchaguzi wa urais mwaka huu ni kutokana na kuchelewa kujiandikisha kwenye tume ya uchaguzi ya nchi hiyo ya Senegal, kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu hii sio mara kwanza kwa serikali ya nchi ya Senegal chini ya uongozi wa Macky Sall kumwekea vikwazo na kumweka gerezani mgombea huyo ambaye kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 alishika nafasi ya tatu kwenye uchaguzi huo wa rais nchini Senegal. Na sababu hasa inayomfanya Ousmane Sonko kupata hivyo vikwazo vyote ni kwa sababu ya nia yake ya dhati ya kutaka kuondoa utawala wa kikoloni wa nchi ya Ufaransa ambao umeinyonya nchi hiyo kwa miaka mingi. Moja ya vitu ambavyo anataka kubadilisha Ousmane Sonko ni kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa Senegal wanapata haki ya kumiliki uchumi wa nchi hiyo.